Jiji la Dar es Salaam linalosifika kwa shangwe na heka heka za hapa na pale, usiku wa Machi 17, 2021 lilizimwa na simanzi kubwa sana. Simanzi hii ilitokana na habari ya kushtusha kwamba kiongozi namba moja wa taifa la Tanzania JPM hatunaye tena na ameaga dunia akiwa kwenye ardhi ya Dar es Salaam. Uthibitisho wa simanzi na mapenzi yao kwa JPM ulionekana hadi siku ya kumwaga jembe. Dar ilifurika haswa. Siku mbili baadaye Tanzania ikapokea suluhu yenye furaha ndani yake baada ya aliyekuwa makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuchukua kijiti, na sasa anatimiza siku 100 tangu ale kiapo hicho. Amesimama na kuamua mengi kwa niaba wa Tanzania, iwe kwenye uchumi, diplomasia mpaka safu ya uongozi. Je, Watanzania wanampimaje? Dar es Salaam imeanza kwa kusema haya.
Mikocheni B, shule Ushindi jirani, umeona natoka toka. Lakini rais wetu sasa hivi tunamuona rais fresh, naona mabadiliko yake anavyowabadilisha viongozi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watu wa nini maofisini. Unaona bwana, kama hivi tunashukuru katimua sokoni, katimua bandarini, akaweka wengine. Sasa tunaangalia, unaona, lakini tuna tatizo, tumepandishiwa tu mafuta ya taa na vyakula vimepanda bei. Sukari sasa hivi kilo shilingi 2800. Eba. Sasa kilo moja 2800 na familia, unga ndio umepanda kidogo juu. Eba. Sasa maisha haya tunataka atusaidie rais wetu. Eba.
Changamoto ya kwanza, kwa mfano, sisi tuliambiwa kwamba tutapata vitambulisho, si ndio? Vile vitambulisho ambavyo vilivyokuwa vimetolewa vimeisha muda wake, si ndio? Baada ya kuisha muda wake, nitakiwa vitolewe tena vitambulisho vingine ambavyo tukishapata vile vitambulisho mtu anakuwa huru wa kufanya nini? Wa kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Frida Charles. Hizi siku 100 za Rais Samia Suluhu, ninataka kujua swala la maji na umeme imekuwa ni tatizo sana. Maji yanakatika wiki 2 tunakuwa tuoni maji, umeme umekuwa ni wa shida. Na swala la kodi, ni kwa nini kashusha kodi? Maana kushusha kodi mapato ya nchi yanapungua. Na kitu kingine, swala la bwawa la maji, bwawa la umeme analizungumziaje? Na je, na huu mradi wa treni je, unaendelezwa au lasha? Tunataka kujua sisi wananchi.
Bado hali ngumu sana sasa. Naomba tu akomae kwenye swala la kutengeneza kitu nini, kutengeneza masuala ya yani tunaomba afate nyendo za mzee. Bado maisha yamekuwa magumu sana. Yani tunaomba awe na msimamo kama ile ya mzee, sio kama mwanzo, kazi uzi kweli. Tunaomba awe mfano zaidi ya Magufuli yani. Yani kuhusu swala mama yani inabidi yani akomae sana.
Jina naitwa Agnes Shilima. Ningependa nimpongeze Mama Samia Hassan Suluhu kwa kazi nzuri anazozifanya ndani ya siku 100 alizokaa madarakani tangu amwache Mheshimiwa hayati Magufuli. Mungu amjalie na aendelee kumpigania kwa kile anachoenda kukifanya na amtie nguvu. Tunapenda kumshukuru Mungu Mama Samia kwanza kwa changamoto mbalimbali anazokutana nazo yeye kama mwanamke, na ameweza kujitahidi kupigana nazo na hatimaye anafanikiwa. Mungu amtie nguvu na ambariki kwa kila jambo analoenda kulipigania na kila hatua anayoenda kumfikia. Tunamwombea kwa Mungu ndani ya miaka yake kadhaa aimalize salama. Amina.
Kwa jina anaitwa Hezekia Henry, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kwa siku 100 za mama, cha kwanza ambacho mimi kwangu ninaweza nikakiona ni kwamba kwanza anajaribu kupanga safu yake ya uongozi kwa sababu ninachoona ni kwamba na yeye ana mtazamo wake. Kwa hiyo anajaribu kupanga safu ambayo itaendana sawasawa na vile ambavyo anataka. Kumbuka kwamba amepokea kijiti kutoka kwa marehemu Rais Magufuli ambaye naye alikuwa na safu yake na alikuwa na maono yake. Na sasa na yeye amepokea.
Lazima ana maono yake, japo ataendeleza yale, lakini ana maono yake ambayo inahitajika awe na safu ambayo inaweza kwenda sawa sawa na falsafa ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo kwa siku 100 hizi mimi nimeona ni kama siku za kupanga safu. Kwa hiyo amekuwa katika kupanga safu. Kwa hiyo ni tofauti na labda rais aliyepita ambaye tuliona kwa siku 100 kulikuwa na vitu ambavyo aliweza kuvifanya. Lakini kwake yeye katika siku hizi 100 kwangu mimi nimeona anapanga safu, na kama yeye mwenyewe alivyosema ni mpangaji mpya, kwa hiyo anatumia pia muda kujitambulisha huku akipanga safu. Kwa hiyo kwangu mimi naona bado anapanga safu, labda baada ya safu sasa ndo tunaweza tukaona nini kitaendelea.
Baada ya kusikiliza na kutazama kile walichosema wana wa Dar es Salaam, na sasa moja kwa moja tunaelekea Dodoma kupata maoni kutoka kwa wananchi wanaoishi katika makao makuu ya nchi, makao makuu ya kila mwenye kibali cha kuishi nchini. Mimi ni Mohamed bin Yusuf, niko na Stanislaus Lambert. Ikumbukwe hapa ndipo makao makuu ya chama pamoja na serikali yapo hapa. Vile vile Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaloamua na kutunga sheria lipo hapa. Hii ni Epic TV, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, karibu Dodoma.
Kwa upande wangu mimi binafsi naomba tuangalie sana wanawake wenzie, kwa sababu wanawake wenzie sisi mara nyingi wanawake wengi wanasimama wenyewe kama wenyewe bila baba. Mtoto anamwangalia yeye, kodi ya nyumba inamwangalia yeye. Kwa hiyo atuangalie sana sisi katika hata mikopo midogo midogo atuwezeshe ili tuweze kusukuma gurudumu la maisha.
Kwenye sehemu za kutia nguvu ni kwenye uwajibikaji tu, kwenye viongozi wa serikali wazidi kuwajibika, wafanye kazi kama alivyokuwa mtangulizi wake.
Tumeridhishwa na utendaji wake wa kazi. Kazi zake anazozifanya ni nzuri, lakini changamoto ambazo tunazipata sisi kama kushauri kufanya nini ni kwamba moja, maslahi. Sisi kama wafanyakazi tunahitaji atujali kwenye maslahi, pamoja na kwamba kasi yake anavyoendelea, lakini ajali wafanyakazi, maslahi ya wafanyakazi.
Naitwa Rebeka, ni mkazi wa Dodoma. Kusema ukweli hamna baya lolote alofanya Mama Samia, kazi zake nzuri, tunajivunia kuwa na rais kama yeye.
Siku za mwanzo mimi nazungumzia zinaenda vizuri kwa sababu mabadiliko naona yanaenda vile vile, kazi zinaendelea kama kawaida, kama kusemesha watu. Maofisini hamna mabadiliko yote, watu wanachapa kazi, mambo yote yanaenda fresh yani.
Huyu ndiye Samia aliyeleta suluhu za Watanzania. Kila laheri mama, tunaamini utaendelea kutuonyesha njia wa Tanzania. Hapa ni katika barabara ya kuelekea katika chuo kikuu cha UDOM hapa Dodoma mjini, na umetoka kuwasikiliza wananchi wa kule Dar es Salaam pamoja na wananchi wa hapa Dodoma kuhusu siku 100 za Mama Samia Suluhu Hassan, wengi wakimpongeza, lakini wengine wakisema na kutoa maoni yao, kipi kirekebishwe, kipi kifanyiwe kazi. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Mohamed bin Yusuf na narejea makao makuu ya Epic kule jijini Mwanza. Asante kwa sasa.